No retreat, no surrender. Waswahili walisema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Sikiza, ndugu zetu wa Tanzania sasa wametangaza a new revolutionary mission, mapinduzi mapya dhidi ya serikali ya Mama Suluhu yametangazwa. Yatafanyika lini na ni tarehe gani? Kabla nikufahamishe, nikuomba sana basi mtazamaji wangu uchukue sekunde yako moja upige subscription katika channel hii. Licha ya machafuko kuripotiwa na kufanyika nchini Tanzania siku ya uchaguzi mnamo tarehe 29 kuendelea kwa wiki moja, ambapo mamia na maelfu ya watu waliripotiwa kupoteza maisha yao, suala hilo limeumiza mioyo ya wengi wa Tanzania. Sasa wametoa tarehe rasmi ambayo wanaenda kufanya mapinduzi na maandamano makubwa ambayo hayajawahi kushuhudiwa kote duniani. Yaani usiyalinganishe na yale ya Nepal, usiyalinganishe na yale ya Kenya, usiyalinganishe na yale ya Mozambiki. Yaani it will be a mega demonstrations. Lini? Disemba tarehe 9 mwaka huu wa 2025. Well, hii siku nini haswa kitakuwa kinafanyika kule nchini Tanzania? Kuja nikueleze. Tanzania's mainland Tanganyika ilipata independence ama ilipata uhuru wa kujiongoza mnamo Desemba tarehe 9 mwaka 1961. Tanganyika later united with Zanzibar on April 26, 1994 to form a United Republic of Tanzania, which is now, that is why it's being named that the country gained full independence history in the complex. Taifa kama vile visiwa kama Pemba, Zanzibar na Tanganyika viliungana kwa pamoja, alafu wakaunda taifa ambalo lilikuwa linaitwa The Republic of Tanzania, Jamhuri ya Tanzania. Sasa siku hiyo hiyo Tanzania husherehekea Kwa mfano Kenya huwa tunasherehekea siku ya kupata uhuru kila mwaka on 12th December, kwa sababu Kenya ilipata independence in 1963, lakini kule Tanzania ilikuwa ni 90th of December in 1961. Nadhani kufikia hapo umeelewa. Sasa vijana wa Jamhuri ya Tanzania katika posta ambayo imesambazwa katika mitandao ya kijamii kuhamasisha watu kujitokeza kwa wingi siku hiyo, badala ya wao kusherehekea kuungana na taifa kusherehekea siku ambayo taifa hilo lilipata uhuru wa kujiongoza, watafanya maandamano makubwa, maandamano ambayo huenda yakaelekea hadi kule ikulu ya Tanzania yake Mama Suluhu, ambaye ni kiongozi mbinafsi, kiongozi mnafiki, kiongozi asiyejali maslahi ya Wanatanzania, ambaye anaendelea kuwapeleka in a colonial rule. Remember, Tanzania got independence after it was being colonized by British rule. Kwa hiyo hiyo siku wameitenga wao wapiganie haki za Watanzania kwa sababu wanaona ni kama Mama Suluhu anawapeleka katika enzi zile za jadi, enzi ambazo watu hawakuwa na uhuru wa kujieleza, uhuru wa kujiongoza. Na hili litakuwa pigo sana kwa jeshi lile la Tanzania kwa sababu hivi sasa naambiwa zaidi ya vijana 200 wameweza kufikishwa mahakamani kule Tanzania, and they have been charged with terrorism. If found guilty, then they'll face a death penalty kulingana na constitution ile ya wanajamhuri ya Tanzania. Kisa na maana, wanatuhumiwa kwamba waliongoza maandamano na ghasia zilizofanyika kipindi kile cha uchaguzi. Kwa hiyo vijana wenzao wa Tanzania kwa ujumla wamesema hiyo siku ya tarehe 9 Desemba wataitumika kuandamana ili serikali angalau iwaachilie wapendwa wao walio ambao wamekamatwa, wengine waliouliwa kiholela na maafisa wa polisi kipindi cha uchaguzi. Na sitaki nizungumze mengi, hebu tumsikilize Mange Kimambi, mmojawapo ya wanaharakati ambao wamekuwa wakisukuma revolution journey hii kule Tanzania, jinsi anavyoelezea.
Na waambieni mimi dada yenu wa taifa, Samia kaua zaidi ya Watanzania 10,000. Gen Z zaidi ya 10,000 kaua Samia. Hii nawaambieni dada yenu, kuna siku mtaiprove, siku Samia akitoka nje ya madaraka, pale familia zitakapoweza kutoka public na kusema majina na kusema watu waliopotea, watu wakiweza kutoka, mtaona. Dada yenu nilikuwa naambia kweli, Samia kaua zaidi ya Gen Z 10,000. Kule Tunduma na Mbeya ndo kaua wengi. Tunduma ndo wameuliwa wengi. Tunduma na Mbeya alikuwa anaingiza askari nyumba kwa nyumba, wanasaka watoto wa kiume, wanawapiga risasi. Huyu sio rais ndugu yangu, huyu sio rais ndugu zetu. Samia sio rais, huyu ni adui wa Tanzania.
Mtazamaji wangu, jinsi nimekueleza, Mama Suluhu Hassan chini ya uongozi wake wa chama cha CCM, Chama cha Mapinduzi, amekuwa akishutumiwa sana kwa kutumia nguvu kupita kiasi, kuhujumu haki za kiraia, going against human rights, na ni masuala ambayo yamewaumiza mioyo sana Wanatanzania. Ndio maana wameamua siku hiyo badala ya kusherekea kaski waliopata uhuru wa kujiongoza, watatumia fursa hiyo kufanya maandamano dhidi ya kupinga serikali yake Mama Suluhu Hassan. Sasa hivi zaidi ya watu 10,000 wameripotiwa kupoteza maisha yao kutokana na uchafuzi wa ghasia zilizofanyika tarehe 29 mwezi uliopita, kipindi taifa hilo lilikuwa limeandaa uchaguzi mkuu. Na mataifa United Nations yameweza kukemea sana hali iliyotokea pale ambapo raia, mali ya dhamana isiyojulikana ilipotezwa, barabara zikachomwa, na huenda taifa hilo likaendelea kudidimia kiuchumi kutokana na uhalifu mkubwa uliofanyika katika miji ya Dar es Salaam, Arusha, Dodoma, Mbeya, kutokana na vijana kuchoma biashara za watu, magari, yani ni vitu vingi vilivyoharibiwa pale. Marekani imeingilia kati na kumwomba Mama Suluhu angalau abadilishe mienendo yake, waachilie uhuru wale ambao walikamatwa, pinzani, the likes of Tundu Lissu, John Heche, Humphrey Polepole. Lakini ni kana kwamba serikali hiyo imekataa kulegeza kamba, na unajua nguvu siku zote aliyenazo ni mwananchi wa kawaida. Ameamua enyi sisi nyinyi tuwe, lakini mwisho wa siku tutapigania vizazi vyetu vijavyo. Ndizo taarifa za hivi sasa, na kuna jana matukio mengine zaidi, usikone mbali. Hii ni RN Media, kituo namba 1 kote nchini, masuala ya habari, elimu na hata burudani. Langu jina ni Sylvester Kilwa.